Waswahili na kuiteni huku Shilole jamani, katuletea mtoto kupitia ukurasa wa Instagram wa Shilole. Leo mapema jamani kaposti posti inaonesha video fulani hivi ambaye mpenzi wake anaingia, lakini kikubwa zaidi ni kwamba amejifungua. Na mimi nisiwe mchoyo wa maneno, niende moja kwa moja kwenye kile alichokiandika baada ya posti hiyo kuonesha amejifungua mtoto. Jamani, mtoto wa kiume wa kike tutafahamu. Hebu ngoja tusome kwanza, alafu tutarudi hapa kujadili hili ambalo tunaloliona hapa mbele yetu jamani. Shilole asema hivi: nashukuru Mungu leo umeniona na mimi, na baraka zako leo zimenikuta na mimi. Alafu kaweka kialama pale cha kushukuru jamani, maana si jambo dogo kupata mtoto jamani, kama tunavyoona hapo. Lakini pia vile vile naendelea kusoma, akasema hivi: sijui unapitia wapi na maombi yako ni nini, lakini Mungu aliyeniona na mimi na kuombea akuone na wewe, akujibu kila unaloliomba kwa wakati wake, na akupe haja ya moyo wako. Machozi yako wale wanaokucheka kwa kukosa jambo fulani, na kila unachokitamani Mungu akujibu na kukuona na wewe. Lakini pia akaweka kialama ya kopa kopa pale, lakini pia na kushukuru vile vile. Leo hii nina furaha sana kuwa mfano wa kuwawakilisha wanawake wengi wenye kilio cha kuitwa mama na kwa wanaume wanaotamani kuitwa baba. Na hakika Mungu atawajibu kwa wakati sahihi, na mtabeba watoto wenu kwa furaha. Na mshukuru Mungu na mimi umeniona. Mashallah, mashallah, mashallah. Jamani, huyu ni Shilole kaongea haya yote haya, lakini kikubwa ni kwamba kashukuru. Kashukuru kwa Mola wake kwa hiki ambacho kimetokea hapa. Lakini tuende kwenye comment moja kwa moja, tusome comment kadhaa za mastaa mbalimbali. Lakini pia vile vile tutarudi hapa kwa ajili ya kukijadili hiki ambacho tunakiona. Shilole tumeona akivaa mavazi ya majuba, lakini pia vile vile akiwa amevaa vazi ile madela na nini, mavazi ambayo hayamuoneshi vizuri tumbo lake. Labda ndo majibu ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi jamani. Lakini pia vile vile tutafahamu vizuri zaidi, maana waja watazungumza kwenye comment. Nafahamu kwa hichi tunachokiona sasa hivi hapa. Huyu wa kwanza bwana hapa ni Maua Sama, mnamfahamu, amesema congratulations shishi wangu, kaweka vikopa kopa pale, emoji za kucheka kwa kuonesha kupenda. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Auntie Ezekiel, hongera mkwe. Mashallah, mashallah, hongera mkwe. Manake labda mtoto huyu aliozaliwa hapa ni wa kike pengine, labda au wa kiume, I don't know, lakini ni kwamba kafanya utani kidogo mkwe, alafu kacheka pale. Huyu anaitwa Juma Lokole. Juma Lokole bana akasema nakupigia shishi. Nakupiga shishi. Manake labda alisema alitaka kumaanisha nakupigia shishi, alafu kaeka vimoji vya kucheka pale, kweli kweli kacheka. Sasa sijajua huku atamwambia nini akimpigia. Huyu mwingine anaitwa Sofia Ameloa, mnamfahamu jamani, official huyu. Anasema mimi jamani mnatupeleka kasi sasa. Manake watu hawakuiona hiyo mimba. Au ndo yale madela ambayo mnavaa. Lakini huyu anasema hivi, anaitwa Gladi jamani, Welfare Organization. Dada shishi, ngoja nikupigie kwanza, nimepata mshtuko hapa. Pa, jamani. Jamani Gladi kapata mshtuko huko. Jamani, hiyo mimba imeingia lini? Umebeba lini? Umebeba saa ngapi na mpaka sasa hivi umejifungua? Jamani kikweli ni mshtuko. Hata mimi Mswahili nimekutana nalo hili mshtuko. Ila tuendelee kusoma, tutarudi hapa kudiskasi hiyo video na kile kitu ambacho kinachoonekana hapo. Huyu anaitwa Dida Shebs Kitchen anasema baby hongera. Lakini pia huyu anaitwa Musa Kitale, anaitwa Jehu, akasema Jehu. Lakini huyu Ndutu anasema hongera sana Shishi. Mashallah, hizo ni comment chache ambazo tumezisoma hapo kupitia wale waja ambao wamejaribu kucomment katika hiyo video ambayo alionyesha, ambayo ameposti Shishi katika ukurasa wake wa Instagram. Hebu tuone tujadili jamani hii video. Hii video bwana inaanza kuonesha picha ya hospitali fulani.
Sitaje jina, lakini pia vile vile anamuonesha bwana wake ama mpenzi wake akiwa anaingia ndani, lakini akiwa ameshika maua kama jambo limeandaliwa fulani. Lakini katika hiyo hospitali ambapo Shishi kajifungua, Shishi bwana anaonekana kabisa kwamba yani chumba hiko kimerembwa na marembo, mabaluni kibao mpaka juu. Nikajiuliza Mswahilina, hii hospitali gani? Shishi hospitali gani hii ambayo umejifungua na wakajaribu yani mtu apate uhuru wa kuweza kuweka mapambo kama hayo, mapambo mabaluni sehemu zote, yani hiyo hospitali VIP ama vipi? Haya maswali jamani najiuliza mimi Mswahilina, inawezekana na wewe pia vile vile unajiuliza. Lakini pia vile vile huyu mke huyo Shishi mwenyewe hiyo mimba kaibeba lini? Mimi najiuliza Mswahilina, hiyo mimba kaibeba lini? Manake hatujawahi kumuona na tumbo wala, unajua tena watu wasanii jinsi walivyo, ikifika wakati fulani lazima wapige picha, sijui tumbo limefanya nini. Achana na hilo. Pia vile vile Shishi mpaka alipofikia umri huu hapa sasa hivi, ninavyozungumza na wewe jamani, Shishi, mimi sijawahi kuona hizo. Lakini pia vile vile inawezekana Shishi kweli kaza atakajifungua labda mtoto wa ukubwani na nini, sawa. Lakini pia vile vile huyu mpenzi wake alokuja hapo na nini, jamani, huyo mtoto alioshikiliwa hapo, kwanza sura hatujamuona, ndio inawezekana sura, lakini kwanza alivyomkumbatia Shishi, alivyomkumbatia huyo mtoto jamani, kama kitu fulani hivi, sio mtoto. Jamani, mbona kama mnatufanyia drama fulani jamani? Pamoja na hayo yote, mimi Mswahilina nilichokiona hapo jamani, huyo mtoto si mtoto, manake mtoto kwa kweli Shishi umetupiga huyo mtoto jamani. Lakini pia vile vile jamani, tukiangalia kwa undani zaidi, hiki ambacho tunachokiona hapa jamani, Shishi huyo mtoto bwana ni kama ni kitu fulani kimetengenezwa, lakini kuna hiyo hospitali tukiangalia kwa nje ni kama bima fulani hivi ama or something like this. Kwa inawezekana Shishi amekula dili nzito, dili. Lakini tukijaribu kutafakari hata yale maneno yake akasemaje, kuwa mfano wa wazazi, kuwa mfano kwa wale ambao wanatamani kupata watoto, kwa wale, iwe mwanaume iwe mwanamke, kuwa mfano. Jamani, sio kwamba kuwa tunajaribu jamani, tunadadavua neno moja baada ya lingine. Kwa hiyo Shishi jamani, katika hili kusema kweli kabisa, mimi mpaka sasa hivi nitakuwa wa mwisho kabisa kuamini kama Shishi kweli kajifungua. Mimi nitakuwa wa mwisho jamani. Lakini pamoja na yote, mimi Mswahilina sina baya, sina ajizi, wala siweki vitu kusema kwamba labda nionekane mwenye roho mbaya, labda Shishi kajifungua, lakini mimi nasema maneno yangu kama kumnanga ama kumfanya nini. Mimi bwana, cha msingi na cha sekondari namuombea Mwenyezi Mungu amjalie kila lililo la kheri, Mwenyezi Mungu ambariki kwa kila jambo, kwa kila jambo, kila jema dadangu Shishi likawe kheri kwako. Mwenyezi Mungu amekuona. Kama umepata mtoto kweli, inshallah kheri, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki wewe na mchumba wako. Mimi ni Mswahilina. Ukitaka kuendelea kupata habari zetu usisahau kusubscribe channel yetu ya Habari AfroMedia, lakini pia vile vile usisahau kulike na kucomment hapo chini. Wewe umeonaje hiyo mimba, huyo mtoto kajifungua kweli ama kuna jambo?